Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. Huwa napenda kuanza na asante kwa sababu asante ni neno dogo lakini lina nguvu ya kubadilisha kutoka negative kuja positive, kutoka ambayo hayako sawa kuja kwenye ambayo yako sawa. Leo nachotaka kukizungumza ni moja kati ya jambo ambalo nimelipractice na nikaona faida zake. Kwa hiyo hapa niko kushare na mwingine kama ataweza a practice au kama yuko ana practice aone hayuko mwenyewe na aendelee kusonga mbele. Hichi kitu kinaitwa semen retention. Semen retention kwa Kiswahili inamaanisha ni kutunza mbegu zako za kiume. Nikisema kutunza mbegu zako za kiume namaanisha yani ni kutoku, nitumie katika lugha gani? Tatolea mfano kwenye Bible. Kwenye Bible kuna sehemu imeandikwa wako matoashi waliozaliwa kutoka tumboni mwa mama zao wakiwa hivyo, yani ni matoashi tangu tumboni mwa mama zao. Wapo matoashi waliofanywa na wanadamu, yani wapo matoashi ambao yani wanadamu ndio wamewafanya kuwa matoashi, na wapo matoashi ambao wamejifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Toashi ni mtu asiye jihusisha na ngono, yani ni mtu aliyefunga kiuno chake kwa ajili labda ya nadhiri fulani au labda ya kufungua kifungo fulani, au ni kama mfungo unavyoona mwingine kafunga kula, mwingine kafunga kunywa, mwingine kafunga labda hiki. Kuna mtu ambaye anafunga kufanya tendo. Kuna hicho kipractice mimi kinaitwa semen retention, ni kufunga kufanya tendo. Nina muda mrefu zaidi ya miaka mitatu. Zaidi ya miaka mitatu kwa kweli kwamba nimeamua sasa ni journey, yani kwamba hii ni safari naitembea. Na nikisema hivi si kwamba unakuwa umejifunga ni haiwezekani kabisa kuwa na mwanamke, haiwezekani kufanya tendo, hapana. Ni kama kujiwekea mipaka ili ukue, maana hapa nitakuwa nikiongea kuhusu experience zangu. Na experience zangu mimi natembea katika safari ambayo ni nyembamba, safari ambayo ni ya ukuaji, safari ambayo ni ya kumtafuta Mungu. Ndio maana najikuta na practice vitu kama hivi. Kwa hiyo nimesema nimepata faida na nimeona faida, na ndio maana na share, maana siko hapa kuflex. Kuna faida kama ziko faida nyingi sana, nyingi sana, nyingi mno, lakini ambazo naweza kuzielezea leo na nikawa na maelezo nazo ni faida kama tano. Faida ya kwanza ambayo nimeipata au ambayo naamini mtu anaye practice semen retention au semen retention, moja kati ya faida zake ni inakuzidishia, inakupa more confidence, yani inakupa ujasiri zaidi, inazidisha ujasiri ndani yako. Maana ujasiri ni kitu ambayo iko ndani yako. Unapokuwa, kwa nini wanaume wengi ni madhaifu? Kwa nini wanaume wengi ni wadhaifu? Hata wanaume wengi kwa nini wanatawaliwa na wanawake? Ni kwa sababu wana lower confidence. I'm sorry, nilikuwa nikibeua. Ni kwa sababu wana lower confidence, yani hawajiamini. Unapokuwa hujiamini, mwanamke anapata nafasi ya kukutawala, maisha yanapata nafasi ya kukutawala, unakuwa huyatawali. Kwa hiyo moja kati ya faida ya hichi kitu ni inakupa ujasiri, unakuwa jasiri. Maana mwanaume ambaye anamwaga nguvu yake ya kiume au ambaye anaitapakaza ovyo ni tofauti na mwanaume ambaye anajua jinsi ya kuhimili hisia zake na kuitunza nguvu yake bila kuitapanya. Kwa mwanaume ambaye ana uwezo kwanza ni wa kutawala hisia zake, huyo mwanaume ana uwezo wa kutawala maisha yake. Hauwezi ukamtawala kwa anakuwa na confidence. Kitu kingine ni inakuzidishia kitu kinaitwa masculine energy. Masculine energy hii ni nguvu ambayo inakuaga ziko ndani ya kila mwanadamu. Hizi ni nguvu.
Ambazo ziko kimungu zaidi, maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni vitu ambavyo vimekaa kwenye ulimwengu wa roho. Masculine energy ni kitu ambacho kinaitwa wanaume halisi, yaani inakuletea wanaume wako halisi. Na Mungu alivyo na maajabu, kila mwanaume kamuumba na maajabu yake, kwa kila mmoja na maajabu yake. Ukipractice hii kitu inakutengeneza unakuwa wewe na maajabu yako na wanaume wako. Kuna namna inakutengeneza unakuwa mwanaume halisi, maana masculine energy ni nguvu iliyomo ndani ya mwanaume, feminine ni nguvu iliyomo ndani ya mwanamke. Japokuwa ndani ya kila mwanaume na mwanamke kuna kitu kinaitwa masculine na feminine, yani ni balance kati ya moyo na ubongo. Mwanamke huwa ni moyo, mwanaume huwa ni ubongo. Mwanamke anakuambia anachojihisi, mwanaume anakuambia anachokiona. Yani mwanaume ni mindset, ni jicho la tatu. Mwanamke ni sikio lililoko ndani ya moyo, ni hisia. Kwa mwanamke ni mtu wa hisia, mwanaume ni mtu wa maono. Hivyo ndivyo navyoamini pia. Kwa hii inakuzidishia hii nguvu ya mwanaume ndani yako, unakuwa real man. Unapokuwa real man, hapa hii ni faida ya pili, inakuja faida ya tatu. Faida ya tatu, unapokuwa real man unakuwa na mvuto wa ajabu. Yani mwanamke akifika, haijalishi umevaaje, haijalishi una hali gani ya kimaisha, kuna kitu lazima atafeel, yani kuna namna yani anafeel kabisa huyu ni mwanaume. Kwa mvuto kwa wanawake utakuwa mkubwa, na hapa bila mipaka pia, yani kuanguka ni dakika, maana yani utakuwa unawindwa, yani ushawahi kuona kama unavyoona wanaitafuta dhahabu watu, ndivyo wanawake watakuwa wakikutafuta hivyo. Hujawahi kukutana na mwanamke? Kuna watu ambao ukimwambia mwanamke anaweza kumtongoza mwanaume hawaamini wala hawakubali, lakini mimi ni hichi ni kitu ambacho mimi na ushahidi nacho kabisa, yani zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili nimekutana na hali kama hiyo. Inaleta mvuto kwa wanawake, yani ukiwa una practice hichi kitu, mvuto kwa wanawake utazidi. Ni moja kati ya faida, na inategemea unatumiaje, maana wanawake hawapo kwa ajili ya kuwafaa kitu. Wanawake waliumbwa kama helpers, ni wasaidizi. Kwa ukivutia mwanamke sahihi ni umepata msaidizi sahihi, na ukiwa real man unavutia real woman, yani utavutia mwanamke halisi. Yani ukiwa ni mtu unayejiheshimu, kuna kitu kwenye ulimwengu kinaitwa law of attraction, yani sheria za mvuto, unavutia kile ambacho ni wewe. Kwa ukiwa real utavutia mwanamke ambaye yuko kama wewe real. Kitu kingine ambacho nimekiona kama faida, hichi ni kitu cha nne, viko vitu vingi, inakuongezea kitu kinaitwa higher immune system, yani kinga yako ya mwili inakuwa juu. Utakuwa ujue hata ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, na ndio ugonjwa ambao hauponyeki inasemekana hivyo, japokuwa kuna vitu kama dawa au vitu vya kufubaza virusi na vitu kama hivyo vipo, lakini kitu ambacho ni supernatural cha kwanza ambacho kinatengeneza kinga ya mwili kwa mwanaume ni hichi kitu cha kupractice semen retention, kuitunza nguvu yako ya kiume. Nguvu yako ya kiume utakuwa ujue kama ina uwezo wa kumtengeneza mtoto ndani ya mwanamke, kama ina uwezo wa kutunga mimba, hiyo ina uwezo wa kufanya maajabu yoyote. Yani imeweza kutengeneza, kwa mfano kama mimi niko hapa naongea vitu kama hivi, ni mbegu ya kiume ilitengenezwa pengine ikakutana na yai la mwanamke nikatokea mimi. Kwa ile nguvu ina uwezo pia wa kufanya mambo mengi makubwa. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo ndani ya mwili pia ina uwezo wa kuzidisha kinga zako. Mimi ni mtu ambaye tuseme kama nimesema kwanza, kwa sababu ni miaka 3, maana nishakutana na wanawake wa kila namna, afu nikaja nikaamua kutembea kwenye hii safari. Mimi mwenyewe si kwa kulazimishwa na si kwa kukutana na chochote, niliamua na nilisukumwa hivyo ndani yangu, na leo nasimulia faida. Na miaka 3 mimi sijaenda hospitali wala pharmacy kutafuta naumwa nini, na si kwamba sipati homa, sipati matatizo, ni kwamba yakija hayanikalishi, hayanilazi hapo, hayaniuguzi, maana nina kinga kubwa. Tukitoka kwenye masuala ya mwili, maana hapa ni vitu ambavyo nimeviongelea, labda confidence ndio ambayo iko spiritually hata masculine, lakini hapa nimeongelea vitu ambavyo viko kwenye mwili. Sasa tukija kwenye mambo ya kiroho, maana hii ni channel ya mambo ya kiroho. Mtu wa mambo ya mwili yani nikimsimulia anaona kama huyu ni mjinga au anaongea wazimu, lakini mtu wa kiroho hivi kwake ni dhahabu. Hapa niko na Spit Minerals.
Niko nikitema madini, naamini hivyo. Kwa hiyo kwa atakayechukulia kama madini yakawe madini kwake, na kwa atakayechukulia kama upuuzi, watu hatujui kuchukulia vitu kama vilivyo, tunachukulia vitu kama tulivyo. Kwa hiyo yani huo upuuzi ni anajiona alivyo. Spiritual energy ni moja kati ya faida ambazo utazipata ukipractice semen retention. Hii spiritual energy ni nguvu yako ya kiroho. Unatakiwa ujue mtu aliyeweza kuzitawala tamaa zake za mwili, huyo mtu tayari ana uwezo wa kuutawala mwili wake, na utakapoweza kuutawala mwili wako utagundua wewe sio mwili wako. Huo mwili wako ni kifaa umepewa, ni kama experience unayo ya kibinadamu, lakini wewe ni roho. Sisi wote ni spiritual being tukihave human experience. Sisi wote ni viumbe wa kiroho tukipitia wanavyopitia mwili na nyama. Sio kila mtu ataelewa haya, maana sio kila mtu yani ni spiritual being. Lakini kwa spiritual beings walioko out there wakikutana na hii ni kama pia ni kuwakumbusha, sio kuwafundisha kitu kipya. Hata Kristo alipractice hichi kitu. Hii spiritual energy utakuwa ujue ndani ya kila mwanadamu kuna kitu kinaitwa higher self na lower self. Yani kuna wewe uliyeko juu, kuna wewe ambaye ni nuru, kuna wewe ambaye ni mwema, na kuna wewe ambaye una ujua wema. Alafu ndani yako pia kuna lower self, kuna huyu ambaye ni giza, kuna ambaye ni mbaya, kuna ambaye anajua ubaya. Kwa hiyo hii spiritual energy ikizidishwa ndani yako utajikuta unaenda haya, utaanza kuvibrate haya, utatoka kwenye dunia ya mwili, utaanza kuishi kwenye dunia ya kiroho. Na dunia ya kiroho ni dunia huru, dunia ya kimwili dunia ya kufungwa, ni dunia ya utumwani. Aminini hivyo, maana nishawahi kuwa hapo, nishawahi kuwa mtumwa wa dunia. Sitaki kuongea maneno mengi, nataka kuongea maneno yenye umuhimu. Mimi pia kilicho ni inspire au katika kati ya vitu ambavyo natembeaga vikini inspire kutembea hii safari, huwa ninaamini na niliwahi kuambiwa na mwanamke mmoja mwenye busara, alikuwa ni mama mwenye makamo sana. Nilikutana naye kwenye kuongea, akaniambia mwanaume ana vichwa viwili, kimoja kina akili, kingine hakina, na huwezi ukashika vyote viwili, kuna kimoja kitakuzidia nguvu. Mimi nimechagua kutumia kichwa chenye akili na nawa inspire na wengine kutumia vichwa vyenye akili. Neno ambalo linaweza kuinspire pia au huwa linani inspire au ambalo naomba leo nifunge nalo limeandikwa kwenye Biblia. Hii ni Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hii bila kukosea huwa inasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Vijana wengi wanashindwa kutimiza ndoto zao, vijana wengi wanapotea ni kwa sababu ya kukosa maarifa, si kukosa pesa, maarifa. Kwa hiyo ukiona hii kakupendeza, share na mwingine, tushare maarifa, tusipotee. Ashe.